Idadi kubwa ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Taita Taveta na waliokuwa wakitegemea fedha za hazina ya CDF kuendeleza masomo yao wamelazimika kusalia majumbani huku athari za ukame zikizidi kuwa mzigo kwao. Wazazi sasa wanaitaka serikali na bunge kutoa mwelekeo wa CDF ambao wanasema ulikuwa na faida kubwa kwao. Kate Simiyu anaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo.
Baada ya mahakama kuweza kufanya maamuzi kwamba hazina ya CDF haikuwa ya halali ama haikupitishwa kisheria, basi wabunge kutoka kaunti ya Taita Taveta wamezidi kusisitiza kwamba kuna haja ya hazina hiyo kuweza kurejeshwa, kwani wengi wa wanafunzi haswa katika sekta ya elimu wamezidi kuathirika, kwani wengi wao wamezidi kusalia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo, huku zaidi ya wanafunzi 700 haswa katika eneo bunge hili la Wundanyi walikuwa wakiweza kunufaika pakubwa na fedha kutoka kitita hicho cha CDF, na wengi wa wabunge wakiongozwa na mbunge wa eneo hili Danson Mwashako amezidi kusisitiza kwamba kwa sasa kuna umuhimu zaidi kwa fedha za CDF kuweza kufika katika shule tofauti ambazo zimezidi kuathirika.
In fact, to be honest, wakiendelea kusema kwamba watatoa CDF, wataua hizi shule na matokeo ya wanafunzi yataharibika kabisa. Mimi nitakwambia kila wakati ninapotoa basari za kwenda shule, unakuta shule moja inapata milioni 2, milioni 3, shilingi milioni 1, inaongeza sehemu kubwa ya kukidhi mahitaji ya shule, ya kukidhi mahitaji ya shule na kuweka chakula shuleni. So kama sasa ningekuwa nina pesa ya CDF nitoe basari sahihi, hawa walimu wakuu umeona hapa wakilia kwamba hawana pesa ya kulisha watoto, hiyo shida haingekuwa. Mimi nilisema kwamba hata kama basi wanaona kwamba ni hivyo, wangepeana muda ili CDF iendelee vile iko, alafu wapeane kama miaka 2 ili sasa bunge liweze kubadilisha sheria za ku restructure the CDF NGCDF Act iwe kulingana na katiba.
Kwa sababu hii tamu yote tulikuwa tunafikiria pengine tutapata CDF bursaries, hakuna kitu tumepata. Tunasikia kwamba governor amesaidia kidogo zile shule kubwa kubwa kama Dr. Aggrey, ili ya kwamba that is a big school na pengine ile nafasi ambayo walikuwa nayo ni chache, lakini hapa amesaidia Dr. Aggrey na Canon Kituri zile shule kubwa kubwa, lakini hizi shule ndogo kidogo zilikuwa zina changamoto kubwa.
Katika shule nyingi kuna feeding program ambayo inaendelea inakuwa supported na wazazi, lakini imeenda ikififia kwa sababu ya hali ngumu. Mzazi anashindwa kununua chakula cha shule na pia anunue cha nyumbani.
Kwa sasa viongozi hawa pamoja na jamii wamezidi kutoa tu rai kwa serikali kuu kuweza kuangazia swala hili, kuweza kuhakikisha kwamba hazina hii ya CDF imeweza kurejeshwa ili kuona kwamba sekta ya elimu inaweza kuimarishwa, haswa wakati huu ambapo kaunti hii inazidi kukumbana na janga la ukame ambapo limekuwa likiendelea kuathiri wengi wa wanafunzi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith.